Nchi ambayo kuna raha na ustawi na inawezekana. Ndoto yao ambayo walisema, Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi, na inawezekana. Na inawezekana. Kenya mpya inawezekana.
Garseni hoye!
Nchi ambayo kuna raha na ustawi na inawezekana.
Shikilia. Garseni hoye! Hebu weka mikono miwili juu kama unakaribisha baba hapa Garsen, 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 Garsen. Nikisema Azimio nipe inawezekana. Azimio! Azimio!
Haya, haya, leo ni leo, leo ni leo. Haya, baba amefika kufika. Haya, nipatieni vigelegele ya baba, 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 baba. Baba ni mtu wa historia. Baba amepigania nchi. Baba amefungwa kwa ajili yetu. Baba ametupigania freedom of speech. Baba ametupigania devolution. Hii wale wote wanatafuta gavana wakipinga baba hawako wazalendo. Lazima tupiganie, tutetee, tulinde hii devolution. Devolution ndio mahali wananchi wote wa Kenya wanapata usawa. Leo sio siku yetu, leo ni siku ya baba. Napenda wananchi wote wako nyuma, mkuja huku mbele kidogo tafadhali, mkuje pande hii muone baba. Mara hii ni Mandela moment. Tuko hapa na Mheshimiwa Martha Karua, mpigieni vigelegele. Tuko na Mheshimiwa Sabina Chege, mpigieni vigelegele. Tuko na gavana wetu 001 Mheshimiwa Joho. Tuko na yule ambaye anatetea sisi, yule chuma ya reli, Mheshimiwa Junet Mohamed. Baba, uko na timu kubwa sana. Tuko na Mheshimiwa Said Posta. Sijui wengine wako wapi. Haya, sasa mimi saa hii sina kitu ya kuongea. Baba, hii ilikuwa ni short notice. Watu hawajabebwa, watu ni ya Garseni Town. Wengine wanabeba watu, wewe hubebi watu. Watu wamekuja kwa hiari yao na mapenzi yao, si ni kweli? Na hapa tuko Azimio, hatuko mimi ni ODM, lakini hapa tuko Azimio, si ni kweli? Tuko na gavana wa upya Mheshimiwa Nuhu Nasir, mpigeni vigelegele. Nuhu ametoa apology, ametoa apology, amekuwa safari. Tuko na pia Mheshimiwa Ali Wario ambaye ni Jubilee. Tuko na Mheshimiwa Meja Godana wa ODM. Kwa hivyo baba hakuja kufanyia kampeni mtu yoyote. Baba, hao wote ni watu wake, nyinyi ndio mnachagua, si ni kweli? Hata mimi leo siombi kura, si ni kweli? Kura tunaomba ya baba, na Mungu akipenda, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni Mheshimiwa Raila Amolo. Raila Amolo, hebu munionyeshe kwa mkono Raila, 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 Raila. Baba, ungetoa notice ya siku 3 uone dunia vile inatingika, lakini saa hii nataka kurudisha microphone kwa Mheshimiwa Junet Mohamed.
Haya, vigelegele ya Junet.
Na inawezekana. Kenya mpya inawezekana.
Haya, Garsen oye! Garsen oye! Garsen Tibim! Garsen Tibim! Garsen tena! Garsen Ria! Watu ya Garsen mmekuja kwa wengi. Baba, nimekuja hapa siku nyingine umenituma, mnakumbuka? Nimekuja hapa wakati watu hapa walikuwa na shida ya mfuriko. Baba alinituma, nimekuja hapa na Mheshimiwa Ashaka. Tukatembea hapa, tukaona shida ya wananchi na nikapeleka report kwa baba. Baba ameniambia akichukua hatamu ya uongozi atahakikisha ya kwamba shida ya watu ya Garsen itatatuliwa mara moja. Wapi makofi ya baba? Jambo la pili ni ya kwamba baba, hapa watu wa Tana River na watu wa Garsen wameniambia hawa ni watu wako, ni watu wa Azimio, na wanasema tarehe 9 mwezi wa 8 rais wa Jamhuri wa Kenya ni Raila. Basi hiyo ndio kura ambayo mtapiga tarehe 9. Ya mwisho nataka niwaambie nyinyi watu wa Garsen, mumeona vile watu wanaeleza uongo, si mumeona? Watu ambaye wako katika ofisi ya serikali, watu ambaye wako na ofisi kubwa, watu ambaye ni naibu wa rais, anakuja hapa anadanganya watu ya kwamba atasaidia wananchi akichaguliwa. Mimi nauliza swali moja watu ya Garsen, mbona asifanye sasa hivi hiyo mambo ambaye anaahidi ambaye atakuja kusaidia nyinyi naye? Si sasa hivi yako na nguvu? Si yeye ndio naibu wa rais? Mbona asitatue shida ya watu ya Garsen kama anasema ukweli? Yeye ni mwongo ama sio mwongo? Yeye ni mwongo ama sio mwongo? Jambo la pili, gharama ya maisha imeenda juu, bei ya maisha imeenda juu. Wale watu ambaye wamepora hii nchi, wale watu wamekula mahindi ya hii Kenya, wale wamechukua rasilimali ya Kenya, wale wamefanya ufisadi kubwa katika nchi hii, ndio sahihi tena wanasema wanataka kusaidia wananchi ya Kenya. Wataweza? Wataweza? Yule mtu ambaye ako na ujuzi, ambaye amehangaikia wa Kenya, ambaye amefungwa jela miaka 9 kwa kutetea wananchi ya Kenya, ambaye anaweza tatua shida zetu ni Raila Amolo. Kwa kumalizia, mimi nasema hivi, wangapi watapigia kura baba tarehe 9? Wangapi wanapigia kura baba tarehe 9? Safari hii msiogope shimu za wizi. Mimi najua ile mambo imefanyika hapa Garsen uchaguzi uliopita. Mimi najua vile mambo ilifanyika hapa usiku wakati taa ilizimwa. Safari hii hakuna wizi yoyote itafanyika. Mkipigia baba kura, kura yake itafika kwa usalama mpaka Nairobi safari hii. Mmekubali hiyo? Sasa tuko hapa na wabunge wenzangu. Tuko hapa na Mheshimiwa Said Posta, mbunge wa Galole wa hapa Tana River. Wacha wasalimie dakika moja.
Garseni woye! Garseni woye! Garseni, asalamu alaikum. Mimi nimeambatana na ndugu yangu Ali Hashaka, na tumekuja na mgeni maalum. Mgeni wetu ni baba, na sisi tumekuja kumpigia debe kwa sababu mzee baba ana historia ambayo kwa nyinyi nyote mnaijua. Yeye amehangaika kila serikali kuanzia wakati wa uhuru mpaka leo, hakuna serikali ambayo kwa amehangaika nayo, na alikuwa akihangaika kwa sababu ya kututafutia sisi demokrasia Kenya hii. Hiyo ni kweli ama si kweli? Hiyo ni kweli ama si kweli? Mumezungumzia habari ya devolution, ni nani ameleta? Ni baba. Ni nani ameleta devolution? Nani ameleta devolution? Mzee huyu ambaye kwa tumekuja naye baba amehangaika miaka mingi kwa niaba ya Wakenya, na yeye amefanya kazi hiyo, hakutumwa na mtu, amejituma mwenyewe.
Leo amekuja anataka tumtume. Mnanisikia? Leo amekuja mwenyewe amesema tunataka ni tumtume. Kama siku hizi zote amejituma, amefungwa miaka 9, amepata shida, na leo tukimtuma atatufanyia mangapi? Watu wa Garseni, na wauliza, leo tukimtuma atatufanyia mambo mangapi? Kwa hivyo mimi nataka tumtume. Yale yote ambayo kwa anatuambia sisi hatuna shaka atatufanyia, madamu atatufanyia. Kwa hivyo tafadhalini sote tusimame na baba. Nataka mikono juu ya baba, nataka mikono juu ya baba. Tafadhalini simameni na baba. Asanteni sana.
Garseni hoye! Garseni hoye! Ndugu zangu, sisi tunafahamu shida ya Garseni. Mwanzo hakuna maji na vijana wetu hawana kazi. Na watu wa Garseni, kama mnataka maendeleo kweli, tuchague baba anayefahamu shida zetu na anafahamu vipi atatatua hizi shida. Wakati umefika tubadilishe Kenya. Ile mambo ya kila siku kuja na wanasiasa na kelele nyingi na uongo wingi, tubadilishe mara hii. Tuchague baba, tupeleke State House, uone vipi pwani itabadilika. Garseni hoye! Baba hoye! Asanteni sana, barikiwe.
Haya, Garseni hamjambo. Asalamu alaikum. Hebu mnipungie mkono tusalimiane kwa hewa. Hizo ni salamu kutoka Murang'a County, kutoka kwa Mama Sabina Chege. Kwanza nataka kuwashukuru kwa sababu ya kutukaribisha.